Toweka endapo hatua za haraka za kusafisha zijachukuliwa kutokana na kukabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo wananchi kulima karibu na eneo la mto, kuwemo na magogo ndani ya mto pamoja na kuota kwa magugu maji ambayo kwa sasa yanaendelea kuongezeka kwa kasi. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti zaidi.
Akizungumza wakati wa zoezi la kusafisha mto huo katika kijiji cha Kifaru wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro, mkurugenzi mkuu wa shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na mazingira na utalii TETEWA Bwana Ali Makiadi amesema licha ya kuanza kufanya kazi ya kusafisha mto huo, changamoto kubwa ni ukosefu wa vitendea kazi.
Tumeanza programu hii ya mazingira hapa katika kijiji cha Kifaru kwa kupanda miti.
Kutoa elimu. Watu wanafikiri labda jukumu hili ni jukumu la labda la watu wa Pangani au jukumu la serikali. Kumbe serikali ndio sisi wenyewe. Na watu wanaishi hapa ndio mto huo wanaotegemea. Kwa hiyo na wao lazima pia wajitolee katika kusafisha huo mto. Kuna baadhi ya watu kweli wamejitolea, watu wengi wameitwa wengi katika vijiji kama viwili, lakini wamejitolea wachache. Watu bado hawajaelewa wala hawajataka kubadilika bado. Labda baadaye kidogo kidogo wanaweza kubadilika, lakini jukumu la kusafisha mto inabidi tushirikiane kati ya serikali ama sisi usimamizi wa maji ambao ni Pangani Basin pamoja na serikali ya kijiji na watu wote ambao wanaishi katika huu mji.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kata ya Kileo Matthew Mvamba akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Mwanga Bwana Shaibu Ndemanga amesema licha ya kuanza zoezi la usafi wa kuondoa taka ngumu ndani ya mto huo, pia wameanza kupanda miti kando kando ya mto ambapo tayari wamepanda miti 5,000 na zoezi hilo ni endelevu.
Kwa hiyo baada ya kuona kwamba maji yanaanza kupungua na watu wanalima karibu karibu na mto, basi tukaona kwamba ni vizuri tuweze kuhifadhi huu mto ili uweze kusaidia.